إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila jambo, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Allah, kisha akamuacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe anaweza kumwongoza. Imani ya Muislamu itakayomsaidia ni pale ataishi akafikia kufa akiamini kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba peleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo na mafunzo sahihi ya dini sawa na njia na mwenendo alituachia mtume huyo. Mungu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha. Kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu wa kwanza siku ya leo, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tuokope sana dhulma, tuokope sana dhulma. Ittaqu dhulma ya ibadallah, waja wa Allah, tengeni sana mbali na dhulma, okopeni kudhulumu. Fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kama qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hakika dhulma ni giza likubwa siku ya Kiyama. Adh-dhulm, wama maana dhulm wa kam aqsamu dhulm. Dhulm nini maana yake? Dhulm, adh-dhulm ni neno la Kiarabu, na katika Kiarabu adh-dhulm maanahu wad' ash-shay fi ghairi mawdhi'i. Dhulma katika Kiarabu ni kukiweka kitu sehemu ambayo isiyostahiki. Dhulma ni kukiweka kitu sehemu ambayo si sehemu yake. Mfano, kofia ya aina yoyote inavaliwa wapi? Kichwani. Ukichukua kofia ukaivaa mkononi, unakuwa umeifanyia dhulma, kwa sababu kawaida ya kofia inavaliwa kichwani. Wa muradifuhu, kwa wale mliosoma Kizungu mnasema sinonime, yani neno ambalo linakuja na maana hiyo hiyo hata kama linatamkwa pronunciation yake ni tofauti, tunaita al-adlu, ambayo mkiswahili tunasema uadilifu. Nimeeleweka? Naam, uadilifu maana yake ni kukiweka kitu nafasi yake.
Opoze yake, contraire yake ndo dhulma. Allah ametuomba tuwe waadilifu kila kitu. Kisha Allah akasema ya ibadi, katika hadithul Qudsi Allah anatuita anasema, enyi waja wangu. Hapo anakusudia sote, na washirikina na makafiri na Waislamu na waangaji na walevi na wale hawamkubali kama ni Mola aliwaumba, lakini Mungu anasema enyi waja wangu. Anatupa taarifa Allah anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Allah nimejiharamishia dhulma. Kwa lugha nyingine Allah anakusudia kusema sintomdhulumu yeyote. Na ndio zile aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawasawa na simizi atauona. Mungu adhulumu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda ubaya hata ukiwa mdogo kiasi ya simizi atauona. Kwa hiyo Mungu anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Mola wenu nimejiharamishia kudhulumu, nimeifanya dhulma ni haram kwenye nafsi yangu. Kisha Allah akasema waj'altuhu bainakum muharrama, na dhulma hiyo nimeijalia kati yenu nyinyi kuwa pia ni haramu. Alafu akatoa amri akasema fala tadhalamu, msidhulumiani kati yenu. Na dhulma kam qism, iko aina ngapi? Dhulma ziko aina mbili. Aina ya kwanza adh-dhulmu li nafsi, dhulmu ambayo unaidhulumu wewe nafsi yako. Allah atulinde, semeni amin. Allah atulinde na dhulma kama hii. Na hiyo ni nini? Ni shirki. Ukimshirikisha Allah tayari nafsi yako unakuwa umeidhulumu. Ukifa haujatubu haujaacha, ni motoni milele, hautatoka. Na Allah ameithibitisha hiyo neno katika Suratul Luqman. Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ukimshirikisha tu Allah tayari umekwisha. Na tunaposema shirki tunakusudia na kabairu dhunub, na vile vimazambi vikubwa vikubwa. Ukidumu emo ni kwamba nafsi yako unakuwa umeidhulumu. Allah ni tajiri. Ibada zetu kwa Mungu haziongezi kitu hata kimoja, wallahi. Na kama tukikubaliana binadamu wote na majini tumwasi Allah, Allah hapungukiwi na kitu hata kimoja. Faida za ibada zetu zinaturejelea sisi hawa hawa. Allah ni ghani, Allah wallahi ni tajiri, Allah anajitosheleza. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kuyatekeleza yale Mungu aliyokataza, na katika hiyo ndio inakuwa maana yake tayari Allah ametuumba na ametuambia lengo na makusudio ya kutuumba, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje wafanye nini? Waniabudu. Na hii illa liya'budun, Ibn Abbas akasema tafsiruhu illa liwahidun. Allah anasema sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waje wanipwekeshe. Yani kila kinachoitwa ibada atekelezewe yeye tu bila kuchanganya na kingine. Kama ni kusali, tusali kwa ajili yake. Kama ni kuokopa, tumuokope Allah. Kama ni kutegemea, tumtegemee Allah. Kama ni kumpenda, utakayempenda mpende kwa ajili ya Allah. Kama ni kumchukia, utakayemchukia mchukie kwa ajili ya Allah. Kama ni kutaraji, tutaraji kwa Allah. Kila kinachoitwa ibada tusimchanganye Allah na mwingine. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni dhulma hiyo ambayo mtu anakuwa amedhulumu nafsi yake kwa kuipeleka kule kusikofaa. Mungu atulinde sisi miongoni mwa hao. Alafu dhulma aina ya pili ndiyo hiyo ambayo kila mtu anaijua, ambayo inatokea ni kati ya viumbe, ima kati yako wewe na mwanadamu mwenzako, au kati yako wewe na kiumbe chochote cha Allah. Inawezekana ikawa hata ni mfugo na ufuga.
Mfugo, unafuga paka, kuna watu mashallah wanafuga njiwa, kuna watu wanafuga mbuzi, kuna watu wanafuga kondoo, ng'ombe. Kuwa mwadilifu. Mabata, kuwa mwadilifu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha ta'kul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Hadithun sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atun nar, siku ya Kiyama mtamuona mwanamama mwanamke, Allah atatoa amri aingizwe motoni, mtamuona na malaika mwenye kunadi atakuwa na nadi, huyu anapelekwa motoni fi hirra, alikuwa anafuga kapaka kadogo, paka ambayo ni haramu atakuila, alikuwa anaifuga. Mtume anasema fala hiya at'amatha, huyu mama alifuga ipaka alafu hakuilishiliza, hakuipa chakula. Wala hiya tarakatha taakul min hashashati al-ard, na vile vile baada ya kuwa hakuipa chakula, hakuipa uhuru waiache ikaogoteze mabaki kwenye mgongo wa ardhi. Kwa lugha nyingine aliifungania ndani, haipi chakula na haiachi ende kaogoteze. Mtume anasema famata, ikafa. Hilo tu anaingia motoni, hiyo tu anaingia motoni. Na nadhani kuna kisa kile kinajulikana cha hadithi, Mtume anasema dakhala rajulu aljannat fi qalbin saqah, katika Banu Israil. Kuna mwingine mtamuona mwanamume, Allah anasema mwanamume ataingizwa peponi katika wana wa Israeli kwa sababu ya kuipa mbwa maji. Nadhani hiki kisa kinajulikana. Mbwa ambayo pia ni haramu kuifuga, lakini kwa kuipa tu maji. Mtume anasema kwenye hadithi, fashakara lahu alqalb faghafara Allahu lahu. Baada ya kuipa ile maji katika kile kiato, mbwa ile ikamshukuru Allah kwa kuona huruma ule bwana kuipa ile mbwa maji, akamsamehe na akamuingiza peponi. Ndio maana ukijijua kwamba huwezi kufuatilia mifugo yako ipasavyo, kaka, usifugi. Sawa jamani? Ukijua kwamba huwezi kufuatilia haki ya mfanyakazi wako uani, nyewe mnaita mtumishi, ima ni mwanamke baby sister au yaya katika Kiswahili chetu cha Burundi huko, ukajua huwezi kumfuatilia ipasavyo kunako haki zake kama mfanyakazi, usiweki boy, mnaita nyinyi umukozi wa murugo, mtumishi wa uani, ukajua huwezi, acha, choka wewe na wanao mfanye hizo kazi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, matlul ghaniyi dhulmun. Mtume anasema hivyo, kurepeza kumlipa mfanyakazi pesa yake, kurepeza kulipa deni, Mungu anaandika ni dhulma. Mfanyakazi labda umempa kazi na anajua anapokeaga mwisho wa mwezi, pengine tarehe 30 au 31, na tarehe zimefika na pesa unazo, wewe unasema nitampa hata kesho bwana, kwani leo nazipeleka wapi? Tangia hapo leo benki hazitumiki. Ili kuongeza tu, Mungu anaandika umemdhulumu. Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araku. Hii hadithi kila mtu anafuataka madarasa anaijua, hata Abasi anaijua, japokuwa anaijua mkiswahili. Atul ajira ajrahu, mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake hajafanya nini. Somo wote mnaijua, ndio hiyo. Mimi nimesema mkiarabu, hiyo nina uhakika hata Abasi anaijua. Mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake haijakauka. Kwa hiyo ikakauka tu hujamlipa, ni dhulma. Wale watu wenye tabia genda paparajami, baba amelala mpaka amke. Sasa kulala kwako na hela yake unakutania wapi? Mpe. Jamani, tuokope dhulma, ni mbaya sana wallahi, tuokope kitu kama dhulma. Kisha tujifunze kuwa tunashukuru. Wallahi, Allah anatupenda. Allah kutuumba tu binadamu ni kutupenda, alafu Allah kutupa hidaya ya Uislamu ni mapenzi yake Allah. Angetaka Allah Tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine. Ni neema iliyokuwa kubwa. Alafu Allah akatupa familia nzuri, akatupa warafiki wazuri, akatupa wandugu wazuri ambao tunasikilizana, tunaelewana. Jifunze kuwa unawashukuru watu. Ukizoea kuwa unawashukuru binadamu wenzako katika yale mema wanayokutendea, nafsi yako itazoea na kuhama kuwa inamshukuru Allah. Wal aksu bil aks, na kinyume chake kinaenda na kinyume. Ukiwa na tabia ya kutokuwa unashukuru binadamu wenzako, hata Allah hauwezi kuwa unamshukuru. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yashkuru Allah man la yashkuru nnas, hamshukuru Mungu yule ambaye hana tabia kushukuru binadamu wenzake. Mtume akasema hivi. Maana kuna mwingine anafanyiwa wema anahisi kwamba ni haki yake. Ya, hata ikiwa ni haki, shukuru. Umekwenda hospitalini unaumwa, kujitibisha na ni pesa utalipa, anakutibu daktari, mwambie asante, shukran, urakoze, mshukuru. Maana kuna wengine wanasema si ndo kazi yake. Hapana, mshukuru. Na akiwa na yeye amelelewa kiakida atakwambia la shukra la wajib, kwambia hakuna shukurani kwenye wajibu wangu, wajibu wangu ni kutekeleza. Tujifunze kuwa tunashukuru ndugu zangu Waislamu. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, amesema Mtume, asiyokuwa na tabia ya kushukuru binadamu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mtume akasema wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir, asiyokuwa na tabia kushukuru vichache hata vingi hawezi kushukuru. Si ndio kawaida? Asiyokuwa na tabia kushukuru vichache, ukimpa vidogo, hata umpe vingi hawezi kushukuru. Tujitahidi hata vile vidogo ambavyo amekupa mwenzako, amekupa Allah, mshukuru kwavyo. Neema ambazo tuko nazo, kila mmoja kwa ile Mungu alimpa, hakuna aliyofanya juhudi aipate. Mfano neema tusame, neema ya kusikia. Kuna wenzetu kusema mawaidha ayafate, lazima huku mbele pawe mtu anaonyesha kwa ishara. Nadhani mnaona wapo. Wewe unatia tu masikio yako unasikiliza. Wallahi ni neema. Allah ulimpa nini mpaka akupe masikio mazima? Neema ya macho ni neema. Wengine bado alhamdulillah, hata kusoma kitabu chako unakisoma bila kuvaa miwani ni neema. Kuna wengine mustahil, hata kwenye TV hivi haiwezekani. Wallahi ni neema. Ni kweli, ad-diddu yudhhiru husnu dhidd, kinyume cha kitu huwa kinaonesha umuhimu wa kinyume cha hicho. Huwezi kujua faida ya afya kama hujashikwa na maradhi ya sawa sawa, hauwezi kujua. Lakini ukikosa kile kitu ndio unakuwa kwamba tulikuwa mneema. Ndugu zangu Waislamu, haya madarasa ambayo tukipata fursa sote tunakutana msikitini tunapeana, wallahi na kuwapieni ni neema, wallahi thumma wallahi ni neema, na wala sio ushapu wenu wala ushapu wetu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni katika fadhila zake Allah anampa mtakaye. Kuna watu wanatamani wapate hii fursa ya kukaa japo mara moja kwa mwezi, lakini hawapati. Na kuna wengine kusema waipate, wanatoa mapesa na mapesa, labda kumlipia mwalimu au shekhe au nani awafate waliko, ili akaweke chini awape hata darasa. Ndio maana ikipatikana fursa kama hii msiichezee, wallahi msiichezee, bali mumshukuru Allah, muitumie ipasavyo. Ndugu zangu Waislamu, tuache dhulma, na miongoni mwa dhulma kwa vijana, kwa wanamume ni kuvaa nguo inayovuka macho ya miguu. Kila mmoja anachunguza nguo yake, iwe kanzu iwe suruali, ikivuka jicho la miguu kwa mwanaume tayari unakuwa unaifanyia dhulma hiyo nguo, na unakuwa unajifanyia dhulma wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi amesema, la yanzuru Allah, Allah hatomtazama kwa jicho la huruma, ila man jarra thawbahu khuyala, Yoyote atakayevaa nguo yake ndefu khuyala, kwa kibri. Kuna mtu anaweza kusema hapana, kwangu ni ndefu lakini sio kiburi, wala mimi sijivuni, najijua kabisa mimi sijivuni. Unajivuna kwa sababu Mtume ndio kishasema usizidishi. Mtume ndio kasema, wewe kijana, wewe mwanaume, nguo yako isizidi jicho la wewe. Unasema mimi nazidisha, hicho ni kibri, kwa sababu kibru katika lugha arab, katika lugha ya Kiarabu ni maana yake ni ghamtu nas. Alqibru maana fi lughati alarab ni ghamtu nas. Kwanza ni mtu kudharau wengine na kutokubali ukweli. Yani Mtume amesema usizidishe, mimi nazidisha, hicho ni kiburi, hicho ni kiburi, wala siwezi kueleza kwamba. Na ndio maana alikuwa swahaba ambaye nyote mnamjua, mcha Mungu kuliko maswahaba wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani huyo? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Aliposikia Mtume anasema hii hadithi na nyingine, Mtume akasema kullu ma tahta alkabain fahuwa fi nnar, kullu, kila kinachozidi jicho la mguu la mwanamume huyo aliyokivaa motoni. Abu Bakr akasikia woga, jamani tumekuisha. Na Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana, maumbile yake Allah alivyomuumba. Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana. Inasemekana kwamba kwa wembamba wake hata maikalio, yani sehemu yake kwa nyuma, alikuwa maana yake kiunoni, hata akivaa kikoi hakikazi, kutokana kiuno chenyewe ni kidogo na huku. Kwa hiyo akawa akitembea anashika ng'ambo moja ya kikoi chake ili kisidondoki. Sasa akishika, kama ameshika ng'ambo ya kulia, kile kikoi huku chini ng'ambo ya kulia kinakuwa kimepanda, alafu huku ng'ambo ya kushoto kinakuwa kimeshuka. Kwa hiyo huku kikishuka kinazidi jicho la mguu. Anasikia haya maneno, anasikia uoga. Kwa imani alikuwa nayo Abubakar, akamsogelea mtume wetu Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, akamwambia ewe mtume wa Allah, inna ahada shaqai izari yastarhi, mtume wa Allah, hakika ng'ambo moja ya kikoi changu yastarhi, inavuka jicho la mguu, inafika chini, inafika chini, inazidi. Mtume Muhammad kwa kuwa anajua imani ya Abubakar kama jinsi alivyokuwa anajua maswahaba wake, Mtume akajibu akasema ant, hakusema antum, hakusema nyie, alisema wewe. Wewe nani? Abubakar, wewe anta lasta mimman yasna dhalik, wewe haumo katika wale wanavaa ya kuzidi kwa kibri, wewe haumo, wewe sio sisi. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wazoezeni na watoto wenu. Na ndio maana wakaja mafukaha wakatusaidia, wakasema alqadru alwajib, kipimo ambacho ni obligatoire kwa kila mwanamume ni kwamba iwe juu kidogo ya jicho la mguu, yani isiwe katikati ya macho ya miguu, pale juu kidogo pale ni obligatoire, ni lazima. Alafu alqadru almustahab, kuna Kiswahili chetu tunasema sunna, yani inapendeza kwa mwenye kutaka, ila nisfi saqai, inapendeza kwa mwenye kutaka nguo yake iishie katikati, nusu ya miundi yake. Ile Kiswahili cha kwetu tunasemaga mirundi. Nadhani nikisema mirundi ndio itaeleweka eh? Nani atatuonesha kwenye mguu wake? Jafar hayuko, angekuwa Sheikh Jafar hapa tungeonesha. Naam, saqai yani miundi. Habuka, simama. Naam, hata kijana wangu wakati fulani anazivaa. Leo kidogo nayo imeteremka. Kwa hiyo saq hapa kwenye nusu hapa. Hapa ndio mustahab. Yani inapendeza au ukipenda. Lakini wajibu hapa juu ya jicho. Chini, kule chini juu ya jicho. Sogea hapa, usilete akili zako kwenye dini. Hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo ukiwa umevaa jogging, Ukiwa umevaa jeans, ukiwa umevaa sijui bazin, na wengine mkiwa chumbani kwenu, kuna watu mnavaa vitenge vya wake zenu, eh? Kizingishwa tena salia chumbani, chunga kisifuniki jicho la mguu, ikiwa ni kanzu, ikiwa ni joho. Maana kuna wengine vijana hata kwenye joho hawajui, unakutana ameshika kijoho kisale kikiacha kimekaa, la yajuzu, nenda waipunguze. Ikivuka tu kaka ni jikoni. Acheni mchezo. Ama kina mama ruhusa, Mtume Muhammad sallam akawaruhusu akasema wao wavae ya kuburuza chini, tena wao inapendeza kwa kina mama. Alqadr alwajib, wajibu kwa kina mama kuanzia kisiginyo cha mguu pawe nini moja iko kwenye ardhi. Mtu anaweza kuleta akili zake akasema, lakini sitachukua uchafu eh. Kumbe ikichukua uchafu hapa itapagusa tena hapa mbele, kwa sababu ardhi ni kisafisho. Kwa hiyo kina mama wao ruhusa, na ndio maana ukimwona mwanamke amevaa fupi, huyo kalaaniwa. Ukimwona mwanamke amevaa nguo ya kubanisha, kalaaniwa. Leo dada zetu wengi wameharibika, wanakuwa wanavaa mpaka joo zinaonesha miili yao na maumbile. Allah waongoze. Ndugu zangu Waislamu, tuache kufanya dhulma, tuwe miongoni mwa wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.